Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Kwa hiyo wakumbusheni wale vijana kule. Hapa nyuma kulikuwa na baa inaitwa Safari. Mjomba hapa anakumbuka. Akisoma maulidi kama hivi, ilikuwa mziki ukawa unatokea kwa juu sana, kiasi ambacho sauti ya pale ikija hapa maulidi yakawa hayasomeki hapa, na nyinyi mko ndani, basi pakawa vurugu hapo. Sheikh Kasim Bitima bin Hamisi Chewa akamwambia mmoja katika mabwana waliokuwa hapo kuhusiana na kelele zile. Mmoja katika mabwana wale akaipokea amri ile kutoka kwa Sheikh Kasim, akaamrisha uwanja wote usome Ayatul Kursi. Mziki ulizimika, ile mitambo iliungua na baa ikafa pale pale, na wala haikuwa renki za maswahaba huko. Lakini wengi nyewe nadhani mambo yale ni wakati ule wa kimaswahaba sahaba. Mjomba, hebu sadikisha, hili lilitokea kweli?
Na kwa hakika tena hiyo amplifier ililipuka kwa sauti.
Umeasikia maneno hayo? Au mfalme na watu watakufunga kichwa? Hiyo amplifier ilipasuka kwa kishindo, na mimi wakati ule niko hapa mwisho mwisho, hayo nimeyaona. Ukiniona mpya, wewe ndo mpya. DJ alikuwa anaitwa Fanta wa Fanta. Fanta, wewe kama umekuja juzi, shauri yako. Sasa nyinyi mnaokuja shughuli hizi kisha mkaja kwa nia zenu mkaacha haya, wallahi chungeni sana. Mmemsikia Masudi alipokani leo, sio yeye, ni babake. Babake Masudi alikuwa akisoma Qur'ani hapa na babangu mimi, sauti ilikuwa ni hiyo. Masudi ana miezi miwili, si mwezi mmoja tangu amekuja, sijasikia akiitoa sauti ile. Alwaladu sirru abihi, mtoto siku zote ni siri ya babake. Adam bin Ahmad bin Abdallah kaja leo ndio alofanya vile, na ukitaka msikilize Masudi kesho hatofanya vile. Lakini nini? Sharaful makani bil makini. Hunalika daa Zakaria rabba, ipo katika Qur'ani kwamba hapo Zakaria ndipo alipomuomba Mola wake. Hapo Mwalimu Abdi umemwona leo kalia hapa, hunalika daa Zakaria rabba. Kuna vitu vinaitwa nafha na jamu yake nafahatu. Hivi ni vipawa ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavitoa kwa sisi. Sasa wanachuoni wenyewe, hususan wanachuoni wa kitarika, wamevigawanya. Kuna nafahatu el-makani, nafahatu zamani, nafahatu shakhsiya. Bila alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lirabbikum fi dahrikum nafahat fataaradu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada. Swalini Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu amekupeni nafha katika zama zenu, katika dunia hii, kimbilieni nafha zile, Yeni. Kwa nini? Yawezekana mmoja wenu akabahatika ikampata nafha, baada ya pale asiwe mwovu tena, kwa wenyewe ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo kuna nafha, kuna shari. Kuna mtu ukimuona wewe umepona, kama vile kuna watu ukiwaona umeharibikiwa. Wako watu akikupitikia nuksi yake huna mganga atakayekutibu, na kuna watu akikupitikia hata ugonjwa uliokosekana kupimika na tiba yoyote, akikuona tu yule umepona. Na kuna wakati huo ukibahatika kuuswibu ukaupata wakati huo, mambo yako yameharibika, na kuna wakati ukiupata mambo yako yamebariki. Ipo mijinga mijinga inakwambia hakuna siku mbaya. Nani kakwambia wewe? Anakwambia siku zote za Mungu sawa sawa. Wewe bwana, wewe neno lako ni sawa, lakini sio sahihi. Kwanza lazima ujue kila sawa nachukua. Jazakumullah Sharifu, sio kila sawa ni sahihi, lakini kila sahihi ni sawa. Tunaweza tusielewane hapo. Sawa sahihi, haiwezekani. Kuna kitu ni sawa lakini sio sahihi. Moja ni hiyo, unasema siku zote ni za Mungu bwana, hakuna siku mbaya. Inawezekana kama sawa, lakini sio sahihi. Wewe unakubali kama Ijumaa ni siku bora au sikubali? Ijumaa ni siku nzuri, si unakubali? Kuna kitu kinachokosa kinyume, kwamba kuna kizuri tu kikakosa kinyume chake. Basi ikiwa Ijumaa ni siku nzuri, tafuta iko siku mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, kuna watu amewaangamiza fi yaumi nahsin mustamir, katika siku ya nuksi inayoendelea. Lam yanqati, iko siku ya nuksi, ole wako ikakupata uchomoki mzee. Lakini wewe kwa sababu ndio unaambiwa kila siku unakamata kamata, hebu tutafute tukutajie mzee, siku ya nuksi ni ipi, usianzie mambo yako. Ndio ziko ndoa zikifungwa siku hiyo zinakufa, ukianza kusoma siku hiyo uelewi, ukisafiri siku hiyo unaweza kufika lakini usiwasili. Vitu viwili tofauti. Unafika lakini hujawasili kwa sababu umeondoka siku ya nuksi mustamir. Na sehemu iko nafahatul makani, ipo sehemu nzuri na iko sehemu mbaya. Nenda kule Wadul Muhassir, kule walikuangamizwa wenye kuangamizwa wale. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Fika lori tawala. Mashallah. Asante Sheikh Hussein. Chuma hichi kinatoka Komoro kwa ajili ya Mtume Muhammad. Pale walipoangamizwa wale ashabul fil, wote hawa masheikh kina Sheikh Sameja wanajua, ukipita maeneo yale fiki inasemaje? Ukitoka kutoka Arafa unakwenda Muzdalifa, lazima ukate pale. Unaambiwaje? Upite kwa kozi, kimbia, unaweza ukaangamizwa na wewe. Basi hata vitabu vidogo dogo usome Riyadh al-Badia na utakwenda. Ukifika pale sehemu nzuri, hapo bado wapo jamaa. Zakaria pale katika ile mihrabu aliomuuliza yule mwana binti aliyokuwa akimlea, anna laki hadha, hivi tunapata wapi? Akasemaje? Qalat hiya min indillah, hivi vinatoka kwa Mungu. Ni Mihrabu ni pa kuswalia tu, si ndio? Mbona tunakuona kuna maepo, mandizi, hiya min indillah. Alipoondoka yule binti, Zakaria alikuwa na haja zake, akasema pale nakwenda kutawasal pale. Akafika pale pale, Mungu hunalika daa Zakaria rabbuhu. Pale pale yalikuwa anateremka yale maepo kutoka kwa Mungu, kauacha msikiti wote. Zakaria akamwomba Mungu pale mambo yake, alipata. Hii kupotezwa hiyo. Basi na sehemu hizi hii ni kwa tukio hilo, na wazee hawa kabla hawajakufa wameshuhudia kweli. Hapa ilisomwa sura Ayatul Kursiyu na ile amplifier ililipuka, ni kona tu hapa. Wengine kipindi kile silikuwa wadogo wadogo tunakaa inda niali, kwani ukatujika tutakaa huku, lakini tumeliona mpaka leo mambo yale bado yapo. Niko nakaa kule na madrasa Mgani, mwalimu wangu huyo hapa, mswali Mtume Muhammad. Nimeona niyaseme hayo baada ya kukerwa na zile vurugu za kule, lakini sikukerwa, huenda hawajui. Dhalika mablaghuhum min al-ilm. Na watu maalim, kila watu na mambo yao. Wengine wamekuja hapa kwa ajili ya kasida, wengine tumekuja kwa ajili ya mawaidha, wengine kwa ajili ya hivi vinavyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambavyo huwezi kuviona ila uwe na macho ya kweli. Babangu Mzee Alhaji bin Umar Kawamba wa Kongo, hasa macho yako namna mbili, kuna macho maliza kichwa na macho yaona haki. Unaweza kukaa hapa wewe una macho yako yanaona, lakini yanaona mifereji ipate kuruka usitumbukie na usijigonge na viwambaza. Lakini kuna mwingine akikaa hapa hata hivyo viwambaza vioni, anaviona hivyo vilivyotajwa na Mtume vinavyoshuka hapa. Majalasa qaumun fi baiti min buyuti llahi yadhkuruna Allah wa yusabbihunahu illa nazalat alaihim as-sakina. Mbele kwanza hafathumul malaika, kisha nazalat alaihim as-sakina wa dhakarahum Allah fi man inda. Kuna vitu vinateremka hapa, sio lazima uvione, lakini kubali.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.